Lakini kila tunaposikia Yanga inaenda huku, Yanga inacheza, mambo yakiwa sio mazuri huku, hata na sisi waga tunaumia. Na wakati tumesikia Yanga imefanya vizuri, na sisi pia waga tuna furaha na tunafanya hata masherehe ambayo hamjui. Na ndiyo maana tumeona ni vema wakati mnakuja tuweze kukaa tuonane live, mjue kwamba Malawi kuna wanayanga wengine ambao mko nao hapa. Na tuchukue nafasi hii pia kuomba kwamba rais wa Young African, tungeomba kwamba tuweze kupewa nafasi rasmi ya kuwa na tawi la Yanga hapa ambalo litafanya maono ya Yanga kufahamika kimataifa, na sisi tutakuwa mstari wa mbele kabisa kuitangaza timu ya Yanga katika Malawi na kusimika pia vituo kila sehemu ambapo tutakapokuwa. Pia tutakuwa na ombi kwamba ingekuwa vizuri kabisa wakati mnapopanga mipango ya Yanga kwa mwaka, kwa siku, ikiwezekana kama washabiki wa Yanga Malawi, na sisi tuhusishwe, tukaribishwe, ikiwezekana hata kwenye safari za Yanga tuwe na wajumbe ambao watakaosindikiza na kusimama pamoja na Yanga popote mtakapokuwa. Pia tungeomba ikiwezekana tunaweza kupata hata jezi, wakati mwingine mkiwa mnacheza na sisi tunavaa, inakuwa vizuri sana. Na niwahakikishie kwamba kwenye mchezo utakaokuwa kesho, sisi tutakuwa sehemu ya Yanga kama mashabiki wa Yanga, na tunawatakia mafanikio mema ili nasi tubaki na furaha katika Malawi. Na pia ikiwezekana kupata hata bendera ya Yanga ambayo tutaitumia kwa watu wetu ili wajue pia kama Yanga ingawa iko Tanzania, pia tuko Malawi. Nishukuru sana Rais wa Yanga kwa kutupa nafasi hii kuweza kuzungumza na Yanga, kuona wachezaji wetu akina Ali na wengine, hata kama mtujui masura zetu, lakini tunawajua majina yenu na sura zenu tunazifahamu. Basi nafasi hii tunatoa shukrani zetu za dhati, na hata sasa hivi tunaandaa, tunafikiria, najua tuna mawasiliano nanyi, tunafikiria tuna timu zingine ambazo ziko hapo Dzaleka. Dzaleka ni kempu ya wakimbizi ambayo iko kwenye kilomita 43 kutoka hapa Lilongwe na ina wakimbizi zaidi ya 80,000 na hawa wametoka katika nchi tofauti wakiwemo Democratic Republic of Congo, tunakuwa Burundi, Rwanda, Ethiopia, Somali, wote tunakaa pamoja, na ndivyo hao mashabiki wanatoka nchi zinazotofautiana. Bila shaka tuna kontinenti nzima inakaa hapo, ikiwemo mazingira ambayo pia wa Malawi wanatuzunguka na tunashirikiana.
Ndio.
Tunaandaa hiyo ambayo tunafikiri ni league ambayo tunaiita Yanga Super League hapa Malawi. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na kuweza kuwajulisha kuhusu maendeleo ya ligi hiyo, na hata hivyo ikiwezekana tutaendelea kuomba sapoti yenu pia ili tuendelee kuitangaza Yanga Malawi. Asanteni sana.
Sawa, tunashukuru sana kiongozi. Nafikiri hiyo ndio kama vile ujumbe wetu ambayo imefika. Yanga oye! Oye! Yanga oye! Oye! Ila sijui kama rais ana cha kuongea hapa. Hebu piga makofi, piga makofi, piga makofi. Okay. Karibu.
Asante. Mimi kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Lilongwe kwa msafara ambao Young Africans imekuja kuitikia wito ambao ni mwaliko wa serikali ya Malawi ikiwa inasherehekea uhuru wake iliyopata tarehe 6 mwezi wa 7 1964. Malawi inasherehekea miaka 59 ya uhuru, si ndivyo?
Ndio.
Na miaka hiyo waliona ni busara kumwalika rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lakini pia kuialika Young Africans kama sehemu ya burudani ambayo itakwenda kufanyika kesho, siku ambayo watakuwa wanaadhimisha uhuru wao. Sisi kama Young Africans kwetu ni heshima kubwa sana, na wote mnafahamu ligi sasa hivi imesimama au imekwisha, msimu umekwisha. Wachezaji wetu technical bench wote wapo likizo wakipata mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaofuata, na haikuwepo kwenye ratiba yetu safari hii, lakini kwa heshima ya nchi hizi mbili na mahusiano yaliyokuwepo, tukaona baada ya kupewa mwaliko huo tufanye kila jitihada timu ije. Sisi kwetu sio mchezo ambao tunakuja huku kuja kupambana, tunakuja kutoa burudani kwa watu ambao wametualika.
Ndio.
Kwetu sisi ni mchezo wa kirafiki ambao mchezo huo ni sehemu ya sherehe za uhuru wa serikali au taifa la Malawi, na tumeweza kuvuta baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamepatikana kutokana na short notice ambayo pia tulikuwa tumepewa, lakini pia kuwatumia wachezaji wetu wa under 20 ambao ni sehemu ya Young Africans kwenye upande wa development.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wa Malawi, watu wa Yanga, muelewe ya kwamba hatujaleta kikosi imara hapa.
Ndio. Ndio.
Tuitamani ingekuwa ni sehemu katika zile ratiba zetu ambazo tumezipanga, mngeiona full squad, lakini haijaja full squad kwa mazingira kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo naomba mtuelewe, na tumefanya hivyo kwa sababu pia kuheshimu mahusiano yaliyokuwepo katika nchi mbili hizi, na walivyotuomba tukaona tuvute wale wachezaji watakaokuwepo ili waweze kuja kuiwakilisha bendera ya Young Africans. Kwa hiyo next time Mungu akipenda tutakuja tukiwa imara zaidi, eh. Mtawaona wale wachezaji wenu wote mnaowapenda. Yeah, kwa hiyo niseme kwanza tunashukuru pia lakini uwepo wenu, tumeweza kuona watu wa Malawi ambao ni washabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi kuja kuiona timu yao. Hii ni heshima kubwa kwetu na tunawashukuru sana sana.
Ndio.
Mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa kwa ajili ya kuisupport timu yenu, na bila mashabiki sisi kama viongozi, sisi kama timu hatuna mahali tunaweza tukafika. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa Malawi.
Asante sana.
Lakini kiongozi ametoa ombi la kufungua tawi hapa, na nithibitishe ya kwamba sisi Young Africans tunataka mashabiki duniani kote, sio tu Tanzania.
Piga makofi, piga makofi.
Kwa hiyo kabla ya kuondoka hapa, huyu bwana Priva ambaye yuko mbele yenu atasimamia jukumu la kufungua tawi hapa leo, sawa? Na kwa sababu Young Africans imeendelea sana kwenye haya mambo ya wanachama, kitakachofanyika, tawi la Malawi litafunguliwa leo rasmi, na yoyote ambaye atakayekuwa na simu hizi za kiganja wanaita smartphone, si ndio?
Ndio.
Atakuwa na uwezo wa kujisajili na kuwa mwanachama leo. Ile idadi ya wanachama mmesema mashabiki zaidi ya 300, si ndio?
300. Ndio.
Sasa tunataka tuione kwenye usajili, sawa?
Taonekana. Ndio.
Hao watakaojisajili tuwaone wawe hai. Na katika mfumo wa katiba yetu, tawi likifikisha wanachama 100 linakuwa tawi hai. Chini ya 100 linakuwa ni tawi lakini sio hai.
Haya.
Kwa hiyo likifikisha wanachama 100 linakuwa tawi hai. Likiwa tawi hai linatoa wawakilishi watano kuja kwenye mkutano mkuu.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake mkifikisha wanachama 100 kutakuwa kuna wawakilishi watano ambao ni viongozi wa hilo tawi watahudhuria mkutano mkuu wa wanachama. Maana yake hata mawazo ya wanachama hawa katika tawi hili yataweza kufikishwa kwenye klabu ya Young Africans. Sawa.
Ndio.
Nafikiri hili pia litakwenda kuhudumia yale mahusiano ambayo tulikuwa tunasema mawazo yenu kama Yanga Malawi yaweze kufika kwenye klabu ya Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo mkifikisha wanachama 100 mtapata ile certificate of ile inaitwa hati ya ithibati, sawa.
Mhm.
Certificate of recognition. So your branch will be recognized kwamba ni official branch ya Yanga.
Okay.
Ukipata hiyo certificate of recognition, then you can be able to send 5 leaders to represent kwenye annual general meeting. Sawa. Kwa hiyo wana Malawi, kazi kwenu.
Sasa.
Eh?
Ndio.
Na zaidi ya hapo, mambo ya jezi ni utaratibu ambao tumesema sisi kwenye matawi yetu watu wananunua jezi kwa bei ya wholesale, bei ya jumla. Alafu maana yake unaweza ukauza kwa bei ya retail, bado margins zinakuwepo kwa maana ya faida.
Ndio.
Kwa hiyo pia mkishakuwa tawi ambalo ni hai, hizi huduma nyingine zote zinakuwa karibu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, niwapongeze na niwaalike kesho kwenye mchezo. Tutajaribu kuongea na federation hapa tuone kama kuna uwezekano wa kupata ticket kwa ajili yenu. Siwezi kuahidi, Nitajaribu kuongea na viongozi tuone wanachama wetu au mashabiki wetu ambao mko hapa, je, kama tuona wanaweza kutuandalia specific seats na ticket ili muweze kupata hiyo, lakini nitaomba nizungumze na viongozi na tutashare majibu yatakayokuwa yametoka. Sawa.
Ndiyo.
Kinyume na hapo mtalazimika kununua ticket. Najua mechi ya kesho kutoka kuna demand kubwa.
Ndiyo.
Wameniambia uwanja unaweza kujaa watu 41,000. So tapata jibu mapema ili tutoe fursa. Kama mtatakiwa mnunue basi mnunue. Kama tutaweza kupata basi tujitahidi pia mpate. Kwa hiyo hilo tutalicommunicate mapema. Zaidi ya hapo nawashukuru sana, niwakaribishe kesho, na sisi Mungu akijalia, baada ya mchezo kesho tutakuwa tunarudi nyumbani. Kwa hiyo kama tutapata nafasi ya kuonana basi tutakutana siku nyingine.
Inshallah.
Asanteni sana.
Asante.
Only on Yanga TV.